La korosho kwa mwaka uliopita lilishika nafasi ya pili kwa kuchangia pato la taifa, huku Tanzania ikishika nafasi ya kwanza duniani kwa kuzalisha korosho bora. Licha ya sifa hizo, bado Tanzania imeendelea kuuza korosho ghafi na kuifanya India kuwa kinara zaidi wa kuuza korosho zilizobanguliwa duniani. Mwanahabari wetu Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Mkutano wa tatu wa kimataifa ulioshirikisha mashirika 120 kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni umewajumuisha wadau wa korosho na kujadili jinsi ya kuboresha zao hilo. Akizungumza na Azam News, makamu mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini CBT amesema Tanzania imekuwa ikiuza korosho ghafi kutokana na kukosekana kwa viwanda vya kubangulisha ili kuweza kuongeza thamani ya zao hilo.
India wamekuwa maarufu si kwa sababu wanalima korosho mzuri. Korosho mzuri duniani zinalimwa Tanzania. Lakini India wamekuwa wazuri na maarufu kwa sababu wao wanabangua sana korosho. Asilimia 80 tunaipeleka India kwa ajili ya ubanguaji. Ndio maana sisi Tanzania tumeamua kwa makusudi kabisa kuongeza jitihada za kubangua korosho humu nchini. Sisi tuna kila sababu ya kuwa mbele ya wenzetu. Naamini tukifanikiwa kubangua walau nusu ya mavuno yetu, hii habari ya bei kwa wakulima itakwisha, tatizo la pembejeo litapungua, kwa sababu magonjwa ya korosho katika Afrika yanatafutiwa hapa Tanzania, ndio tunafanyia utafiti. Kwa hiyo tukifanikiwa sisi, ninaamini hata gharama za kununua madawa ya kupambana na wadudu itakuwa zimepungua.
Profesa Peter Masawe ambaye ni mtafiti wa zao la korosho barani Afrika amesema thamani ya zao hili haliwezi kufanana na wakulima kama hawatajitambua.
Fedha za kigeni. Kwa hiyo Kama baadhi ya wakulima wa mikoa kusini huwa wana imani kwamba wao ni maskini, imani, lakini nikuhakikishie kabisa kwamba mkulima wa korosho ukilinganisha na mkulima wa kahawa, mkulima wa kahawa ni maskini. Kwa hiyo la muhimu ni wao kuwaongoza tu wakajua kwamba wao ni matajiri ambao hawajitambui, kwa sababu ukilima korosho katika hekta moja unaweza ukapata tani nzima, na katika hiyo tani unaweza ukapata karibu shilingi milioni 1. Sasa ukilinganisha na kahawa ambayo ina kazi kubwa sana kuweza kutoa kahawa yenyewe ukaenda kuuza kwa wakulima. Kimsingi wakulima wa korosho wana maendeleo makubwa sana. Na katika miaka ya 70 ukienda kule Tandahimba, ukaenda kule Newala, nyumba zilikuwa za nyasi. Sasa hivi ukienda pale utakuta nyumba za block na vioo vya kisasa. Hayo ndio maendeleo yenyewe.
Tanzania imetenga kiasi cha shilingi bilioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vitatu vya kubangulisha korosho ili kuongeza thamani ya zao hilo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.